Kulevya iko kwenye maonyesho ya Sabasaba na tunayo mabanda mawili, banda hili ambalo tuko sasa hivi, lakini banda jumuishi la ofisi ya Waziri Mkuu. Lengo la kushiriki katika maonyesho haya Sabasaba ni kuwapa wananchi elimu ili wajue aina ya dawa za kulevya, lakini wajue pia unapokamatwa na dawa za kulevya sheria inasemaje kuhusiana na dawa za kulevya. Na sasa hivi tuko kwenye operation maalum ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu maalum katika nchi nzima kwa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo, lakini tunafanya operation maalum ya kukamata wale wote ambao bado wanaendelea kujihusisha na biashara, usambazaji na uzalishaji wa dawa za kulevya. Lengo ni kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi kifupi tunamaliza kabisa tatizo la dawa za kulevya nchini, lakini wananchi wanakuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na swala la dawa za kulevya, ili wale ambao wanafanya biashara hizo waweze kuacha, wale ambao hawajaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya wasiingie kwenye matumizi ya dawa za kulevya, lakini wale ambao tayari washaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya waweze kujua vituo vyetu vya kutoa huduma, na serikali inatoa huduma za matibabu bure kwa wale wote ambao tayari wameshaathiriwa na dawa za kulevya. Lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanarudi kwenye mfumo, wanarudi kwenye afya njema, ili tuungane kwa pamoja kujenga uchumi wa nchi yetu Tanzania. Hali ya dawa za kulevya nchini Tanzania sasa hivi inaendelea kuwa nzuri, inaendelea kuimarika kutokana na operation mbalimbali ambazo tumeendelea kuzifanya, na hadi sasa hivi swala la heroin, methamphetamine, mambo ya kokeni limeadimika sana nchini, zimepungua sana kwa kiasi kikubwa. Hata ukienda kwenye vijiwe, kwenye maeneo mbalimbali, huwezi kukuta tena wale waraibu, wale mateja ambao tulikuwa tunawaona stendi, barabarani wananing'inia. Sasa hivi hali ni tofauti, na hiyo imetokana baada ya serikali kuamua kuwachukua wale waraibu ambao washaathiriwa na dawa za kulevya na wote tumewapeleka kwenye vituo vya tiba, mati kliniki, kwenye hospitali mbalimbali nchini, wanapata matibabu na wanaendelea kuimarika na kurudi kwenye hali zao za kawaida, na matibabu yanaendelea na yote yanatolewa bure nchini Tanzania.
Kuna ujumbe mkubwa kwenye maonyesho ni upi?
Ujumbe mkubwa kwenye maonyesho haya kwanza ni kuwapa wananchi uelewa, lakini pia ujumbe mkubwa ni kuwaambia wale wote ambao bado wanaendelea kufanya biashara ya dawa za kulevya kwamba mkono wa chuma utawafikia, pumzi ya moto itawaelekea, na wote ambao wataendelea kufanya kukaidi hii maelekezo ya serikali, tutahakikisha kwamba hatua za kisheria zinachukuliwa na tutaendelea kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia wale wote ambao wataendelea kutangaza au kusifia au kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya, iwe ni kwa mavazi, iwe ni kwa nyimbo, iwe ni kwa jambo lolote lile ambalo linaonyesha kwamba anasifia au anahamasisha matumizi ya dawa za kulevya, hatua ya sheria pia itaendelea kuchukuliwa. Na ndani ya sheria yetu vipo vifungu vya sheria, hususan kifungu namba 24 kwamba yeyote yule anayehamasisha matumizi ya dawa za kulevya anachukuliwa hatua kama wahalifu wengine. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania waachane na biashara ya matumizi ya dawa za kulevya, waachane na uzalishaji na usambazaji wa dawa za kulevya, lakini tuwaombe wazazi wahakikishe kwamba wanalinda watoto wao wasijiingize kwenye matumizi au biashara ya dawa za kulevya, ili kuhakikisha kwamba tunajenga kizazi imara, tunajenga kizazi na uchumi endelevu wa nchi yetu.